Kisumu na tunaungana naye akizungumza na Davis Okombo, mmoja wa wanaharakati Kisumu. Habari ya asubuhi Bwire.
Shukran sana Yeri, salama kabisa hapa katikati mwa jiji la Kisumu. Heri za mwaka mpya. Jinsi ulivyosema ni kwamba watu wanazungumzia utekaji nyara ambao unaendelea kutikisa nchi. Hapo jana vilevile kukuwepo na yale matamshi ama maagizo ya mahakama ambapo Inspekta Jenerali wa polisi pamoja na waziri wa usalama wa ndani wanatakiwa kufika mbele ya mahakama tarehe 27 kuweza kujiwasilisha moja kwa moja kwenye mahakama ili kuweza kujibu maswala tofauti ambayo ameweza kuibuliwa katika ile kesi iliyowasilishwa na ile shirika la mawakili humu nchini. Lakini hapa nipo na mojawapo wa wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu, Davis Okombo. Amekuwepo hapa kuweza kutusaidia kufafanua mambo mengi kuhusu haki za kibinadamu. Na hii leo tunazungumzia swala tata ambalo ni utekaji nyara. Limekuwa likigonga vichwa vya habari hapa nchini tokea Disemba mwaka jana, ambapo wale vijana sita waliweza kutoweka. Hadi sasa wale sita wameweza kuachiliwa, japo tunazungumzia wale wanne kutoka Mlolongo. Je, nani wa kulaumiwa haswa kuhusiana na visa hivi vya utekaji nyara?
Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kusema ya kwamba yanayoendelea nchini Kenya zinakiuka katiba ya Kenya, na kipengele 131 ya katiba inaelezea kazi na mamlaka ya rais wa Kenya, na mojawapo ya kazi hizi ni kuweza kutetea katiba ya Kenya. Kwa hivyo ikiwa kuna ukiukaji wa haki za kibinadamu na katiba ya Kenya, lawama zote tunaelekeza kwa ofisi ya rais wa Kenya ambaye ni Rais William Ruto.
Labda nikuulize, kumekuwepo na viongozi wa upinzani akiongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wakisema kwamba wanataka tume iweze kubuniwa kuweza kuangalia maslahi yote, kutathmini nini ambacho kimekuwa kikiendelea ili kuweza kupata mustakabali wa kudumu kuhusiana na visa hivi vya utekaji nyara. Wewe kama mmojawapo wa wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu, labda kauli yako ni ipi kuhusiana na ule kuweza kubuniwa tume ya kuangalia visa hivi?
Sheria ya Kenya inampa rais wa Kenya mamlaka ya kuteua tume maalum inayoweza kuchunguza mambo mbalimbali hapa nchini Kenya. Hata hivyo, historia ya Kenya kuhusiana na tume hizi kama ile iliyokuwa inachunguza Goldenberg, kama ile ya Akiwumi, za Robert Ouko na kadhalika, zinaonyesha waziwazi ya kwamba tume hizi hazina nguvu ya kutosha. Ndiposa tunasema ya kwamba hii hali ya kusimamisha ukiukaji wa haki ya kibinadamu tunaelekeza kwa rais. Ana nguvu, ana mamlaka. Na vile vile ningependa kusema ya kwamba bunge letu la kitaifa kuna ombi iliyotolewa ya kwamba waketi chini na kuzungumzia hali hivi, lakini spika wa Senate Mheshimiwa Kingi alikataa, na sisi tunasema ya kwamba hiyo sio vyema, kwa sababu hii ni kazi vile vile ya bunge kuweza kuzungumzia masuala inayotuadhiri sisi kama wananchi wa Kenya. Kwa hivyo ningependa vile vile kuwashtumu wale wanaosimamia usalama hapa nchini Kenya. Hii mambo ya impunity na kudharau sheria ya Kenya wanafaa kukoma. Itakuwaje hao hawaheshimu koti? Mahakama imetoa maagizo na waziri Mheshimiwa Murkomen anayesimamia polisi, Mheshimiwa Kanga na anayesimamia DCI, hao hawataki kufika.
Na bila shaka baadaye.